Huyu mwingine anasema bwana yule kijana ni Shia, mwingine ni mtu hivi, ni mtu wa hivi, ni mtu wa hivi. Sasa toka tujue Ustadh Shafi, wewe kabisa ile asili ni madhhabu gani kwanza?
Sunni Shafii.
Sunni Shafii, sio mshia wala nini. Na lakini katika harakati zako za kawaida, yani tukiachana katika masala ya kiilmu, naamini muda mwingi ambapo unatumia katika masala ya kusoma, kufundisha pia alisa kadhalika, si ndio iko hivyo?
Naam.
Na sasa katika masala ya adi, kuna mtu mwingine anaweza akajua labda wewe unaishia tu hapo pia, lakini kumbe kuna harakati zingine pia. Je, kuna unazozifanya zipo ama ndo hapo tu?
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Kisha kuna kitu kingine nafikiri cha kwanza kabisa nikiweke wazi, naposema labda mimi sio Shia, yani haimaanishi kwamba mtu kuwa Shia ni aibu. Yani kuwa madhehebu hizi ni utambulisho, yani ili litaaraf, ili tuweze kufahamiana. Kwa mfano wewe unaitwa Ali, mimi naitwa Shafi. Kesho wewe mtu leo akisema wewe ni Ali, utaambia mimi sio Ali, mimi naitwa Shafi. Ushaona? Matha wewe una kabila lako, mimi na kabila langu. Leo ukiniambia mimi Shafi ni kabila fulani, naambia mimi sio kabila fulani, mimi ni kabila fulani. Haimaanishi kwamba kuwa kabila fulani ni baya au ni aibu, bali ni mtu kuelezea ule uhalisia wa utambulisho wake, kwa sababu mtu ukichukua utambulisho mwingine au utambulisho usiokuwa wako utakuwa ni kughushi, itakuwa ni kughushi.
Kwamba baya hilo fulani ni kitu uhalisia reality, kujidanganya.
Kwa hivyo mimi nikisema hapa sio madhehebu fulani, haimaanishi kwa mtu kuwa madhehebu fulani ni aibu au amepotea, hapana.
Fulani au amepotea.
Yaani kama sasa hivi mimi ukiniambia wewe ni ibadhi, siwezi kusema mimi ni ibadhi kwa sababu mimi ni Shafi, ni Msuni. Lakini haimaanishi kwamba mtu kuwa ibadhi ni aibu au umepotea.
Ibadhi ni mtu kapotea.
Hapana.
Nadharia nzuri sana mashallah.
Naam.
Inatakiana kila Muislamu sasa awe na nadharia kama hiyo, kwamba ambao wote unatufikisha kwa Mungu, na yote inawezekana akawa bora hata kama akiwa mshia akawa ni inda Allahi atqakum.
Ndio. Ni utambulisho tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Uwe mshia, uwe muibadhi, uwe mu'tazili, uwe jahmi, uwe nani, inna akramakum inda Allahi atqakum.
Tuseme ile siku ile aya farda ni siku ya kiyama, kila mmoja atakuja kiyama farda, hakuna mtu atakuuliza
Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Hutokuja na jamaa kwamba hao ni ahlu sunna. Uwe madhehebu gani? Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda.
yawm mashallah,
Kila mmoja ataenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa peke yake na amali zako.
hakuna atakuja kuulizwa sijui ulikuwa unatetea usalafi sijui mashia sijui uibadhi.
Au ushia au ibadhi, hakuna. Siku ya kiyama hakuna ushia, uibadhi, usuni, usalafi wala unini.
Mashallah.
Ni imani yako na matendo yako tu. Lakini ukijipa matarajio hewa ya kwamba mimi nikiwa msuni siku ya kiyama nimepita, utakuja kulia kilio cha mbwa mdomo juu.
Mungu atuhifadhi, atujalie mwisho mwema inshallah.
Allahumma amin. Kwa hivyo mimi niliweke wazi kwamba ni utambulisho tu. Mimi mathalan leo uje uniambie Sheikh Shafi bwana yeye ni Mwarabu bwana. Ushaona? Nakwambia mimi sio Mwarabu.
Japokuwa kuwa Mwarabu sio kitu kibaya,
Kwa Mwarabu sio kitu kibaya, lakini sio utambulisho wangu. Vipi utanipa utambulisho mwingine?
ambao sio kwako.
Alafu na mimi nikaanza kusema watu wanasema mimi ni Mwarabu bwana.
Hapo imekaa sawa inshallah.
Kwa hivyo hilo la pili kuhusu mambo ya harakati zangu.
Naam.
Nafikiri mimi naweza kusema asilimia 99 ya harakati zangu ni ilmu. Sababu kuna baadhi ya watu wanajiuliza, sasa yule anafanya nini? Mbona Sheikh Shafi msikiti wako uko wapi? Au nini au kadha. Mimi bado ni talibul ilmi kwanza. Yaani bado mwanafunzi. Unaweza ukashangaa. Ushaona? Lakini niko bado mwanafunzi bimaana al-kalima. Kuna kusema mtu mimi mwanafunzi kwa maana elimu haina mwisho kwa maana hiyo, lakini kuna kusema mimi ni mwanafunzi yani kwa maana kweli mwanafunzi, yani bado uko katika masomo yani ukinidhamu, naam ndio.
Yeah. Unasoma darasani.
Kwa hivyo mimi nasema mwanafunzi kwa maana hiyo, kwa sababu mimi niko nimejiunga na chuo. Ushaona?
Nasoma.
Niko chuo toka miaka ya nyuma.
Kwa mashallah.
Kwa hivyo bado naendelea na masomo ya nini? Ya chuo, na malengo yangu ni mpaka nimalize doktora, yani PhD.
Mashallah. Mungu akuhifadhi inshallah, iwezekane inshallah.
Allahumma amin. Kwa hivyo dua zenu inshallah. Kwa hivyo niko bado nipo katika nini?
Inshallah.
Napambana na masomo.
Katika naam.
Ushaona? Hilo la kwanza. Kwa hivyo ni mwanafunzi. Kwa upande mwingine ni mwalimu. Nasomesha.
Naam.
Sina chuo maalum au msikiti, isipokuwa nasomesha hapa nyumbani kwangu na kwenye membari yangu hii.
Lakini kuna ndio maana kuna watu wengine wanatamani bana, ni Watu wengine ningepata namba ya shekhe leo nakuja kusoma kwake.
Sina chuo.
Maana ungekuwa na boarding ingekuwa ndo rahisi unaopokea.
Ndio, lakini hapa durusi zangu huwa ni baada alfajr. Kwa hivyo watu wanaweza kusoma ni watu ambao kwamba ikhwa walioko karibu na mimi. Sababu baada alfajr mpaka saa 2 saa 3, baada ya hapo inakuwa nishamaliza sasa. Naanza program zingine ambazo kwamba ndio hizo. Kwa hivyo ni mwanafunzi, ni mwalimu, lakini ni dai, mlinganizi. Nafanya dawa kwenye mitandao, lakini pia huwa nafanya dawa ya kuzunguka, ya kutoka, naenda mikoani, nimeenda mikoa mingi, sehemu nyingi.
Ya kutoka.
Lakini ukiwachilia mbali na shughuli za kielimu, mimi pia na shughuli zingine au na taaluma zingine ambazo kwamba sasa hizo ndo zinaniwezesha kufanya harakati za elimu.
Ya kufanikisha
Sababu nieleze kitu kimoja. Mimi si mwajiriwa, sijaajiriwa, sijapatapo kuajiriwa, sijawahi kuandika barua ya kuomba kazi, wala sifadhiliwi na mtu. Harakati zangu ni mimi kama mimi mwenyewe, nasema jeshi la mtu mmoja.
Naam.
Na ukisikia mtu anasema kwamba mimi namfadhili Shafi kwenye harakati zake, ni mrongo. Wa la'natullahi ala alkadhibin, mal'un.
Hata ile fikra kwamba unapewa zile pesa na mashia ni uongo.
Nakwambia ukimsikia mtu yoyote tena, hii klipu muikate hii kipande, ushaona, wasikie watu wote kienda kwa watu. Ukisikia mtu anasema mimi namfadhili Shafi kwenye harakati zake, huo ni mrongo na warongo wote wamelaaniwa na Allah. Kwa hivyo huyo ni mrongo, mal'uni huyo. Hakuna mtu anamfadhili Shafi duniani kote, sio Tanzania peke yake, duniani kote, isipokuwa Shafi ni mlinganiaji aliyo huru, ambaye kwamba harakati zake ni yuko huru kuanzia kwenye fikra zake mpaka kwenye kuendesha mambo yake.
Naam. Hapo ni kila kitu
Kwa sababu wenyewe wanasema, nimsikia maneno moja alisema Shaarawi kwamba man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, mtu ambaye kwamba hali kutokamana na jasho lake mwenyewe, huyo hawezi kuongea kutoka kichwani mwake mwenyewe.
atategemea.
Wale wanaomlisha ili kichwa chake katulia,
Ndio ataongea kwa ajili yao.
hao ndio ambao kwamba atawasilisha fikra zao. Wewe unafikiri leo hapa mathalan Sheikh Ali ukaajiriwa pale msikiti wa Umar bin Khattab wa Mawahabi pale Jangwani,
Nikaongelea itikadi
utakuja kusema hayo unayosema hapa eh?
nakosa kazi. Nakosa kazi.
Utakosa ugali, lazima utetee ugali.
Lazima nitalinda hata baada ya watoto. Mbona zamani ulikuwa unaongelea mawahabi vipi?
Ehe, ushasema mambo yanabadilika Sheikh.
Maisha yanabadilika.
Ilikuwa mwaka gani? 2025. Sasa hivi ni 2025.
Watu tunabadilika yana.
Nakuwa mjanja mjanja. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Hilo la kwanza. Kwa hivyo niko huru kuanzia kwenye fikra, kuanzia kwenye shughuli zingine. Kwa sababu sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimepita katika mikono ya Said Ahmad Badawi. Mwenye baba shekhe langu, nimesoma kwake kwa muda mwaka mmoja takriban.
Mungu amhifadhi inshallah.
Allahumma amin, mufti wetu wa Kenya. Na nilikuwa karibu sana na yeye. Hasa kuna baadhi ya masomo alikuwa ameniwekea masomo private kama masomo ya arudhi, elimu ya mashairi. Aliniwekea darasa hili private mimi tu. Baada ya kuwa kuna mashairi niliandika nikampelekea, kanaambia kuna baadhi ya vitu nitakana usome. Kwa hivyo nitakuwekea darasa. Kamuuliza Said muda gani? Kanaambia naweza kuja kama saa 1 hivi. Saa 1 huwa Said anakuwa amelala. Kaambia lakini mwenye saa 1 anakuwa umelala. Na sisi tumefundishwa kwamba walimu hawaamshi. Sema hawaamshi, lakini wakitoa ruhusa huamshwa. Ushaona? Na mwenye Said wanalala tu pale maktaba.
Mashallah.
Kwa hivyo saa 1 ikifika pale naenda nafungua mlango, simwamshi, nilikuwa siwe kuamsha pale.
Ukikuta amelala unamsubiria.
Lala na keti tu pale. Basi akikaa tu kama ilhamu inamjia utamwona ameanza kuinuka. Umefika? Anaketi nasoma. Sasa katika mambo niliyosoma kwake ni kujitegemea katika utafutaji wa riziki, katika kujitegemea kiriziki. Ni katika mambo ambayo kwamba alikuwa akiatilia mkazo, bali siku ya Jumatano ilikuwa ni siku ya kusomea kazi. Ukifika pale kujiunga na Markaz Najah, lazima kwenye kuna utajaza pale utasomea kazi gani. Hizi shughuli za kazi za mikono hizi sio wanaita nini wenyewe. Kwa hivyo ima usomee ufundi umeme, usomee ufundi kutengeneza magari, usomee udereva, usomee kufuma kofia, usomee ushonaji, usomee kompyuta, ndio vitu vilikuwa unasomeshwa. Kwa hivyo mimi pale nilisomea, nilichagua kompyuta.
Angali alasafi shadidi kwa darasa hiyo nilikuwa naikwepa. Tena wakati niko na jahi pale nilikuwa yani muda wote mimi na kitabu tu. Ni bahthi kusoma. Kifupi yani ile kufunguka mimi kifikra ni wakati niko na jaha. Ndio nilifunguka kweli kweli kifikra, yani nikawa ni kama nimezaliwa upya. Kwa hivyo muda wote zile fikra zikawa zinanipelekea kusoma, kutafiti hiki hiki, kujua madhehebu zingine, fikra zingine wakati niko pale. Kwa hivyo lilasaf nakumbuka kwenye darasa ya kompyuta sio niliingia kama siku mbili au siku moja. Muda wa mwaka mzima hiyo darasa nilikuwa naikwepa. Na ilikuwa siku ya Jumatano, kazi ni hiyo tu. Lakini alhamdulillah baada ya kumaliza kuna kazi zangu nyingi nilikuwa wakati niko na pale niliziandika kwa mkono. Sasa kuna bwana mmoja siku moja nikampelekea kwa lengo anitolee kopi. Kanambia, kwa nini kazi zako hizi usiziandike ukazichapa kwenye kompyuta? Nikamwambia mimi siwezi. Kanambia basi mimi nitakuja kukufundisha. Yaani ile cheni inakuja mle mle, inapita mle mle.
Rudi mule mule.
Ehe, wenyewe wanasema atuyuru ala ashkaliha taqa. Ndege huwa wanatua kwa mfano wake. Yaani huwezi kumuona mathalan njiwa ameenda kutua katika kundi la kurabu, kunguru. Au kunguru amekuja kutua katika kundi la njiwa.
Iwezekani.
Njiwa anatua kwa mfano wake ndege. Kwa hivyo yule bwana akanitrainisha. Mimi nilikuwa toba nilikuwa na idea ya mambo haya. Kwa hivyo akanitrainisha kama siku wiki moja hivi, wiki mbili. Kwa hivyo nikawa niko sawa, nikawa naandika nini. Kwa hivyo kazi zangu zile sasa nikawa nazifanya mwenyewe. Lakini baada ya hapo sasa ikawa kuna mashehe wengine pia wanaandika vitabu vya Kiarabu, lakini wanaoweza kuchapa Kiarabu ni wachache. Ya mathalan mimi kuchapa ile kisawasawa ni wachache. Mtu mwingine sasa unampelekea
Anakosea.
anakosea kwa sababu kile anachokiandika ni kama yani hakielewi. Kwa hivyo anashika kitabu kama hiki anaandika wao, anaweka, anatafuta kwenye keyboard, anabofa wao, anakuja lama, alama, anatafuta kwenye keyboard.
Akaja amalize.
Kwa hivyo hii kitabu hiki kama hiki anaweza kuandika labda hata mwaka mzima. Kwa hivyo sasa ikawa ni uzito kwa baadhi ya mashehe wanaoandika Kiarabu kuweza vitabu vyao kazi zao kuchapa, kwa sababu ni wachache wako wanaoandika, lakini wachache. Kwa hivyo sasa, kwa sababu kazi zangu si yani nakuwa naweza kuandika kwa muda mfupi, kwa hivyo sasa baadhi ya mashehe pia wakawa wananiletea nini kazi zao.
Kaza
Kwa ule muda wa faragha nakuwa nakaa kufanya kuzichapa.
kuandika vitabu.
Yani kitabu kama hiki habibi, mimi naweza kuandika kama siku mbili tu. Na yani kazi kama hii naweza kuandika, yani ziko kazi nyingi sana.
Mashallah.
Hata vitabu vyangu vile vya mwanzo nilivyovichapa, vingine vya peji 300 mingapi, nilikuwa naandika mwenyewe. Kitabu kama hiki, yani hata siku moja tu unaweza ukiandika. Ni mwepesi sana kwenye kuchapa Kiarabu. Yaani naandika Kiarabu kama Kiswahili, nikishika keyboard hivi nasikia milio ya keyboard hivyo. Kwa hivyo katika kazi ambazo kwamba sasa nikazifanya katika shughuli zangu sasa ni uandishi.
Ni uandishi.
Kwa hivyo wachilia mbali kwamba mimi ni mwandishi kama mwandishi wa vitabu, pia nafanya kazi ya kuchapa. Kwa hivyo ziko vitabu vingi sana, watu wengi nimewaandikia vitabu vyao. Na vitabu vingine ukuta peji 500 naliandika lote. Kwa hivyo sasa ile inakuwa inakupa kipato wewe. Yaani lau uwe na kazi hiyo tu, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa kazi hiyo tu ya kuandika tu, si pesa kidogo hii, inaleta pesa mingi.
Ni uandishi.
Ushaona? Sasa vile mimi nakuwa shughuli zile za kielimu zinakuwa zimenibana, kwa hivyo hizi kazi nakuwa nazifanya wakati wa faragha. Kwa hivyo hata hapa kuna kazi hivi za kuandika, lakini unaandika iftiraran, unalazimika. Ni taaluma unayo,
Lakini sio kitu ambacho ni kipaumbele.
kipo kwenye hobi yangu. Najua nafanya kwa sababu najua. Na mara nyingine mtu anakutiriri, bwana nifanyie kazi yangu, bwana nataka nitoe kitabu, unamwandikia. Hivyo hiyo ni kazi naifanya na kwa miaka mingi sasa toka nilipotoka chuo. Lakini kitu kingine pia na taaluma ya elimu ya tiba. Tunaweza kushtuka hapa. Na
Nafanya tiba.
ni tabibu yani wa tiba za asili.
Unasema tabibu labda mtu anaweza akanani. Kwa sababu kuna watabibu ambao wanaotafiti dawa vile, kuna wengine matabibu ambao wanakuja labda ile kusomea labda mtu kama ana matatizo ile, unajua kama ile mfano ile ya ruqya labda nini.
Naam, kusomea ruqya.
Wewe au umekusanya zote au vipi?
Mimi nimekusanya zote. Nasomea watu ruqya, tunaruka ruka hivi nini.
Watu wenye majini au wale majini mahaba.
Mashetani, ushaona, watu sio wenye majini mahaba, sio na
Na watu wengi wanasumbukaga sana kwenye jini mahaba.
jini huyu katika majini wakorofi, mashetani wakorofi, katika experience yangu ya hii taaluma, katika mashetani wakorofi na majini mahaba.
Na watu wengi wanasema bana, mimi nimeenda sehemu nyingi bana kuhusu jini mahaba.
Mi huwa naambia umeenda sehemu nyingi, si hapa lakini. Kwa sababu sio kila anayesema ni tabibu ni kweli ni tabibu. Sio kila, kama vile kila anayesema yeye ni shekhe, yeye ni shekhe.
Ni shekhe.
Kuna watu wengine wanatembea na combat za kijeshi, kumbe si mwanajeshi. Hujawahi kuona watu wamekamatwa wanajeshi feki?
Wanashuku wengi tu, wanashuku wengi.
Pale Muhimbili watu kila siku wanakamatwa. Mtu ameenda pale na nguzo ya kidaktari na anajifanya yuko busy nini, ushaona, na kile kidude cha kupima si joto si kitu gani ameweka hapa. Kumbe shekhe ni mpigaji tu.
Tuseme wewe sehemu zote una katika
Sasa mtu unaweza kwenda umekutana na hao vishoka kama hao 100 mathala. Tatizo lako haliwezi kutibiwa kwa sababu hao vishoka 100 kwangu mimi hata yani si chochote, wote ni sifuri, sababu hawana taaluma hiyo,
yaani wanajifanyia kwa sababu ya njaa.
wanajifanya. Kwa hiyo sasa tunafanya hiyo kisomo, lakini pia mimi nafanya tafiti za dawa. Na
Tafiti za dawa unatengeneza mwenyewe, yani kwa wewe kama wewe.
dawa natengeneza ndio. Hapa kuna vitabu, Allahu Akbar. Sijui mimi nilikuwa nimeweka hapa, lakini wasaidizi wangu wanaopanga hii maktaba itakuwa wameweka sehemu nyingine. Lakini niliviweka hapa, utaviona viko ni vitabu vya elimu ya tiba vya Kiarabu. Kwa hivyo hizi dawa za Kiarabu. Hii pia ni dawa.
Hii ni unaona jina lako Shafi Hassan.
Ndio. Shafi Salim ndio. Hii inaitwa faku sihir. Hii ni dawa kwa ajili ya sihir. Kuna watu wamelishwa uchawi tumboni. Kwa hivyo kuna watu wana mavitu tele yamekaa tumboni kwa muda mrefu, wamekula mavitu ya uchawi, ima kwa njia za usingizini au kwa njia zingine. Kwa hivyo ile uchawi ulioko tumboni, hii ndio kazi yake.
Inaondosha.
Mtu akitumia hii, yote ile inatoka. Na alhamdulillah imesaidia watu wengi sana. Hii imeenda nchi nyingi sana, Arabuni, hii imeenda USA, si wapi, hii hapa. Na inaitwa faku sihir.
Na hii. Oh. Na hii kama hiki kinauzwaje? Kama
Ni bei rahisi tu. Ushaona, inakuwa ni bei rahisi tu kwa sababu nakuwa huwezi kusema ile shilingi kadhaa mathala, inategemeana.
inategemeana.
Mathala mtu anaweza kuagiza mathala iko Canada.
Leo kama nani
Ushaona, inakuwa ni tofauti kwa sababu zile process zake. Hii kabla uichume mathala nje, unahitaji uende ukachukulie kibali. Kwa sababu mimi na cheti kile cha utabibu kutoka katika Baraza la Tiba Asili lililoko chini ya Wizara ya Afya.
yaani unatambulika.
Inatambulika.
Sio umekurupuka tu.
Alafu naam, kuna cheti nyingine, leseni nyingine unapewa na Maliasili, Wizara ya Maliasili, kuruhusiwa kutumia vitu vya nini vya asili. Hiyo nayo lazima unayo. Unaenda unakata, unalipia kwa mwaka nafikiri. Hizo uwe nazo. Kwa hivyo sasa hii dawa hiyo haitoshi pia. Ukitaka ili uweze kuisafirisha, lazima uende Maliasili pale Wizara ya Maliasili. Uende ukachukulie kibali chake. Hicho kibali chake pia ni gharama.
Tuseme ni process.
Kwa hivyo huwa ni tofauti mtu anayekuja kutoka hapa kuja kuinunua hii na wale walioko nje.
Na yule ameagiza.
Lakini huwa huduma zetu sisi ni kama ni huduma yani. Ushaona?
So ile kwa ajili ya nani sana.
Kwa hivyo kuna hii hapo, kuna nyingine pia hapo nyuma. Hii inaitwa Naqim. Pia hii ni kwa ajili ya mambo ya sihiri.
Alafu inaonyesha kama vidonge.
Hii ni vidonge, inatengenezwa kwa mfumo wa vidonge.
Imefunguliwa.
Naam, hiyo imefunguliwa.
Naweza nikaifungua
Unaweza kuifungua.
ili watazamaji wetu waone.
Soma, ni vidonge vya asili kabisa, sio vya hospitali. Ni vidonge vya asili kabisa, umeona?
Vidonge.
Vya kiasili. Soma hata umbile lake ni la kiasili. Kwa hivyo hii ni, hata hii pia ni vidonge.
Hata hivi ilikuwa ni vidonge.
Kuna za vidonge, kuna za unga, powder, kuna zingine za maji, hazipo tu hapa, ziko kwenye store yangu huko nyuma. Ziko dawa hizi ni za mashetani, hizi ni kwa ajili ya mambo ya sihiri, ziko zingine kwa ajili ya watu wenye matatizo ya nguvu za kiume, pia ziko.
Hiyo
Naam, hiyo nayo iko.
ya nguvu za kiume. Na inasaidia.
Naam, inasaidia. Ushaona?
Tuseme kama mtu atakuhitaji inshallah tuta nani katika hilo. Sasa kama mtu akihitaji mfano kama hizo dawa, anakupataje kwa urahisi?
Naam.
Yaani katika namba zako tuseme una
Unawasiliana sisi.
sasa anakupataje?
Wewe unanipigia simu. Mawasiliano mathalan na namba nyingi, lakini iko namba ambayo kwa mara nyingi ndio huwa ya Ya mawasiliano ya kiujumla, yani tuseme kama ndo namba ya ofisi, wakwambia Halotel 06 27 43 61 18, utawekea taban 6 27 43 61 18, 06 27 43 61 18.
0.
Ukiwekea kwenye screen itakuwa ni vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ukiwasiliana na sisi utatupata. Utakuja hapa, hii hapa ni maktaba, hii hapa ni darasa, hii hapa ni ofisi. Kwa hivyo akija hapa anapata hizo huduma.
Kwa vyovyote vile inshallah.
Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajiita ni matabibu lakini ni matapeli. Kwa hivyo watu mara nyingine hasa walioko nje utakuta wakiongea na wewe wanakulalamikia, bwana nilimtumia fulani pesa zangu bwana, lakini hajanitumia dawa wala lolote bwana.
Na hiyo ni changamoto kubwa ambayo inaharibu pia.
Hiyo ni changamoto kwa sababu kama jana kuna kijana mmoja katika vijana ambao kwamba tunafanya nao kazi hapa, kaniambia kuna bwana mmoja alimuita aenda akamrekodi, lakini huyu bwana hana ofisi, akienda pale hakuna vitabu, hakuna dawa, hakuna lolote. Sasa wewe ni tabibu wa namna gani? Sema ikabidi akamkimbia.
Ndio ujanja ujanja.
Sasa ndo hao. Kwa hivyo mtu anakuja, mimi na hivi na hivi, hana. Kwa hivyo mtu anatuma pesa, akimaliza pale ana block.
Sasa ile inaharibu kuaminika hata kwa watu wengine.
Hii inaharibu hii tasnia, lakini nafikiri kosa la mtu mwingine huwezi kumvalisha mtu mwingine.
Kuaminisha watu wengine.
Kwa hivyo hii pia ni katika taaluma ambazo kwamba tunazo, tunafanya tafiti, tunatengeneza. Naam.
Tuseme Ustaz Shafi mpaka hapa, yani huu umeenea, kwa maana mtu akitaji masala ya na hizi ndio elimu kubwa.
Imam Shafi anasema al-ilmu ilman, ilmu al-fiqhi lil-adyan wa ilmu at-tibb lil-abdan.
Nani elimu tibi yeah. Tuseme una elimu zote hapa ambazo ni muhimu kwa jamii, kwamba mtu akihitaji masala ya fiqhi, ya sheria na lugha nini, marhaban ahlan.
Naam, yani zile elimu ambazo kwamba ni mhimili, yani hapa ndo kwenyewe. Naam.
Na mtu akihitaji pia katika masala ya tiba, ana maradhi, ana shida, basi muone Ustaz Shafi, naamini ni sehemu salama zaidi ambapo hakuna longolongo.
Unajua kuna watu ambao kwamba wanafanya hizi kazi au hizi shughuli kama kusaidia jamii, alafu kuna watu ambao kwamba wanafanya hizi kazi kama watu wamekwama.
Fanya kama biashara.
Ushaona? Yaani mtu amekwama huku, kwa hivyo umeona, ngoja nijiegemeze hapa.
Nataka afanye
Lakini unapozungumza mimi sio mtu alokwama, nafikiri ukiniona tu ushaona? Ushaona hali yenyewe inajulisha kwamba huyu sio mtu alokwama, kwa sababu
Kitu ambacho unachokifanya ambacho ni endelevu, yani pia itakuwa ni
naam, ni kitu endelevu kwa sababu yani taaluma uko nayo. Sasa usipoitumia manake itakuwa unadhulumu watu.
sema utaendelea na mengine zaidi na zaidi.
Naam, kwa hivyo mambo mengine tunayafanya, lakini hili nalo kwa sababu watu wanasumbuka. Lakini sio hivyo tu, wewe utakuwa unakuja kusoma hapa kwangu fiqh, lakini kesho mke wako amepigwa, au kesho wewe mwenyewe umepigwa, la qadar Allah. Sasa watu wanaanza kuhangaika sasa, maana mambo haya huku Uswahilini ndo sana kweli kweli sana.
Mengi hasa Afrika.
Ushaona eh? Mara nyingine watu wanaambia wewe una mradi fulani, huogopi kurogwa? Salala. Ushaona. Kwa hivyo sasa ndio tuwafanya mambo hayo, tunatibu watu mambo ya sihiri, mambo ya shetani.
Tuseme Ustaz Shafi, siku moja inshallah tutakuja kuongelea tafiti ya dawa unafanyaje mpaka una nani, yani ile kwa juu juu tu, yani ile kwamba mtu aamini kweli. Yani siku moja tutakuja kufanya inshallah, tutaeleza namna fulani huwa unafanya vipi na inaonekana vipi, yani tutakuja hapa tutaangalia inshallah na nini inshallah.
Naam, ukipata muda utakuja, tutaeleza, tutaleta product zetu. Tutazileta product hapa, muonekano wake na namna gani tunafanya na naam.
Naamini watazamaji wetu inshallah katika hilo watakutafuta na tutashirikiana pamoja inshallah. Mpaka hapa tukome, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.